This is Rayvanny V Vanny Boy. Shout out to PTV also bana.
Asante
kwa kuichagua PTV Tanzania.
Kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Harmonize ameonekana akimpa hera, akimzawadia hera Sallam SK kwenye siku yake ya kuzaliwa. Nikapitia nikasoma comment, nikaona pale mashabiki wengi wa Harmonize wanasema kwamba bwana, sisi kama mashabiki wa Konde Gang hatupendezwi kumuona Harmonize anazidi kujisogeza sogeza kule alikotoka. Hii inaashiria kwamba Harmonize bado ana chembe chembe za kule. Kwa nini Harmonize asitulie tu kufanya shughuli zake kuliko kwenda kumwaga mwaga pesa kule kule alikotoka tena? Inaleta picha gani? Mashabiki wanasema hawapendi kuona Harmonize bado yupo kule kama na ukaribu umezidi.
Hilo ni jambo la kawaida kwa sababu Harmonize ndiko alikotoka kule, ndo chimbuko lake. Kule ndiko alikotoka, ndiko alikotengenezewa kule. Yaani kama daktari aliyemponya mtu, yani kama angekuwa robot basi kule ndo daktari wake aliko. Ndo aliyemfanya mpaka awepo hivi.
Kule ndo kwa wazee.
Kule ndo kwa wazee, yani kama mzimuni kule ndo mzimuni sasa nenda kupata dawa. Maana kuna watu wengine sisi mambo ya kibuma unaenda kwanza kijijini. Unakaa kule wiki mbili tatu, afya ikirudi unarudi mjini kupambana. Kwa hiyo sio jambo la kushangaa. Hata mimi mwenyewe binafsi mpaka unaniona hivi nilivyosimama, kuna watu hapo ambao walinifanya mpaka niwe kama nilivyo. Ambao siwezi kuwasahau. Hata kama mimi napata kipato kikubwa kuliko wao, lakini wale ndo source, wale ndo sababu ya mimi kuwa bouncer, wale ndo walikaa na mimi wakanitengeneza, wakanishauri, bwana wewe unafiti sehemu fulani, fanya hiko, na nikafanya kweli, kanipa matokeo. Kwa hiyo itoshe kusema kwamba Harmonize kwenda kumtunza Sallam SK ama kwenda kuwatunza watu wa WCB hajakosea. Kule ndiko familia yake, ndiko alikotokea. Yaani kama kijana aliyetoka nyumbani kwao akaoa akawa na familia yake, kwamba msahau babake, hata kama anapishana kauli kwamba baba hafai tena, hapana. Kichwa sikio alizidi kichwa. Harmonize atabaki kuwa Harmonize, na ukweli hautapingika kwamba Harmonize katengenezwa na Diamond na kina Sallam SK na kina nani na kina Tale Tale. Huo ukweli hautapingika, utabaki vile vile.
Kuna baadhi ya watu wanazungumza kwamba Harmonize hajanolewa kimuziki na Diamond Platnumz.
Hao ni akili zao tu ziko finyu, kwa sababu katika uelewa tumetofautiana. Kuna wengine wamfahamu Diamond, wanamfahamu Harmonize. Vijana wa 2000 wanamfahamu Harmonize, wanamfahamu Diamond. Kuna wengine wanamfahamu Diamond, Harmonize hawamfahamu. Kuna wengine hawajui kwamba product ya kwanza Diamond ni nani. Mtu wa kwanza kutengenezwa Diamond ni nani, wengine hawajui. Lakini Harmonize akiwemo pamoja na kina Rayvanny. Kwani leo hii Rayvanny hawezi kwenda kumtunza Diamond au kumtunza Sallam SK?
Anaweza.
Kwa sababu ndiko alikotoka, ndo mizizi yao iko kule. Kule ndiko imetoka, hata namna ya kuimba zimetokea kule.
Nimeona kuna jamaa moja amelinki na clip moja ambayo Sallam SK alishawahi kupangua mkono wa Harmonize kwenye msiba kule Morogoro wa mke wa Babu Tale.
Hilo jambo halina uzito sana kwa sababu ule ni ugomvi wa kifamilia.
Kwamba unampaje pesa, unamtunza mtu ambaye alishawahi kupangua mkono wako.
Hiyo ndo maana kwamba hiyo haina mashiko, wale ni familia. Ni kama leo mimi naweza nikagombana kakaangu, lakini kuna kitu kitakachotufanya tuwe pamoja kwa sababu ni familia. Familia anagombana mtu na mama yake, mtu na babake wanagombana. Sasa sembuse Sallam pamoja na Harmonize. Kwa hiyo ni jambo la kawaida, watu wasilitilie uzito sana. Wale ni familia, wanajua walikotoka. Kuna msemo mmoja unasema kwamba tukikumbuka tulikotoka kuambatana kunaongezeka. Ina maana wakikumbuka kipindi kile Sallam anamtreat Harmonize, anamfundisha pita hivi, fanya hiki, fanya hiki, utakuja kuwa mkubwa, na hatimaye amekuwa mkubwa. Kwa hiyo akikumbuka yale, kuambatana kunafanya nini? Kunaongezeka. Watu lisiwatie pressure, lisiwaumize. Wale ni familia, na upendo huwa hauangalii, upendo haubagui, upendo hauchagui. Walipendana, ndo maana ina maana kama kumchukia wangemchukia tokea zamani, wangeachana naye, wasingemblandi. Walimblandi na yeye akajitambua, ikafika kipindi cha kujitambua, akaendelea, akaona kwamba sasa nimeshakuwa inatosha, natakiwa nijiendeleze, akajiendeleza. Sasa ameshakuwa naye na familia yake, kwa hiyo anaunganisha familia mbili.
This is Rayvanny V Vanny Boy. Shout out to PTV Au sio bana?
Asante
kwa kuichagua PTV Tanzania.
Kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.